Mtazamaji wa Henzo Mwenga TV, niko mitaa fulani hapa, nimetembea msanii ambaye amesifika sana kwa nyimbo moja ya Magret Masha, anaimba mtindo wa pambio. Hivi juzi tayari kumekuwa na kisa kingine ambacho kinafanana yule Magret Masha ambaye alikufa, alifariki ama alionekana katika seli ya Bamba amefariki kimaajabu maajabu namna hiyo. Na sasa msanii mwenyewe labda ambaye ametunga hiyo nyimbo niko naye hapa live, na sasa kuna kisa kingine ambacho kinafanana. Kisa hicho kimefanyika ndani ya shule, mtoto wa shule amejitia kitanzi. Mtoto mwenyewe ama mwanafunzi mwenyewe anaitwa Saumu Kazungu Katsoma ambaye yeye ni form 4, alionekana amejitia kitanzi katika maeneo ya shule. Na vipi, labda tumsikie msanii mwenyewe ambaye ameimba hii nyimbo ya Magret Masha, kama labda ametunga kibao ambacho labda kinafanana na kile cha Magret Masha, kwa sababu hili ni tishio zaidi. Kwa hivyo ili kujua kwamba msanii mwenyewe anasemaje, ametunga nyimbo ama vipi, msanii mwenyewe atatuambia anaitwa nani. Wengi wao labda wanamjua. Kwa hivyo ni habari ambazo zinatatanisha sana. Tumsikize msanii mwenyewe ana lipi la kutuambia. Mimi naitwa MC Tsokarisa ama Lucky Page, Henzo Mwenga TV. She, mambo vipi?
Poa poa, ni aje?
Shukran sana. Hebu vidze rero za kutsembera ndani za Henzo Mwenga TV, vidze dede unaifahani labda.
Kwa mazina kwangu naye wa Salim Changa Wangito. Zina lao kushalwani baba na mama.
Na Okay.
Nafunikiza mimi mwenye nikiona bahani mu viwanjani.
Okay.
Ninahiwa Zoezi wa Kalama.
Okay, okay, shukran sana.
Mbola baba mzili kwanda Mungu.
Na labda wewe unajulikana kwa ngoma gani?
Mimi namanyikana kwa wira wa Magret Masha kitendo kuchotangala.
Tupigie mara hiyo freestyle.
Namala mwanangwe be, namala mwanangwe, mameye anarira zanangala zamino namala mwanangwe.
Na okay, sasa nilikuwa nimekufuata hapa shuleni kwako, labda nini nijue kwa sababu kuna kisa kingine ambacho kinafanana sana na kile cha Magret Masha. Kuna yule mwanafunzi ambaye ana yuko form 4 pale Ganze Girls, sio? Na amefariki, ameonekana kwamba yeye amejitia kitanzi pale shule, maeneo ya shule. Vipi labda wewe kama msanii mkali wa mitaa ya kule, labda uko na kibao kipya?
Kibao chake kiko tayari, isipokuwa sasa mpaka nisikize wenyewe vile watakavyosema.
Okay.
Lakini hilo jambo kusema ukweli, mimi tayari huyo ni mjomba wangu, hata Magret Masha pia ni mjomba wangu. Sasa hiyo kitu imenitia shaka sana, kwa sababu nikiangalia station polisi yule amejinyonga pale ndani, na huyu pia naye katika shule amejinyonga pale pale. Sasa ni jambo ambalo yani huwa linanitatiza sana kwenye akili yangu.
Okay, na kwa sababu kuna huyo Magret Masha ambaye alifariki, alipatikana pale seli ya Bamba amefariki kimaajabu maajabu namna hiyo. Alafu kuna huyo mtoto wa shule pia amejinyonga akiwa shuleni, au sio? Na vipi, nafikiri mwingine ataonekana kanisani pia amejinyonga. Unajua swala hili lazima si jambo la kawaida, inahitajika sana watu wa Bamba, labda wale ambao viongozi wawe makini sana katika swala hili. Na hebu tupatie freestyle hiyo nyimbo ya marehemu Saumu.
Na kwamba enda uzanikumbukisa be mwanangu Saumu ereroni bye bye. Saumu wa Kazungu wakatsoma wanzaye. Ina kwamba enda uzanikumbukisa be mwanangu Saumu ereroni bye bye. Saumu wa Kazungu wakatsoma wanzaye. Hiyo ndio nyimbo yake, hiyo ni chorus.
Okay.
Ndio.
Okay, kwa hivyo hiyo ni nyimbo ambayo labda kwa sababu mazishi bado hajafanyika, inaonekana hiyo ndio ngoma ambayo labda wenyewe kama utakuwa uko tayari utawafanyia muziki, sio?
Kabisa kabisa.
Okay, na labda unanuia kuirekodi wapi labda?
Hiyo nataka kwenda nao tamasha.
Okay.
Ndio.
Na okay, labda utaitwa na mwanadada fulani ama na nani?
Hiyo ndio huwa ndio kawaida yangu yani.
Okay. Na labda mwanadada gani labda ume mwenyewe unanuia kuimba naye kwa sababu una wengi sana.
Inategemea kwa sababu kule kuna Sister Charlotte, kuna dada mwingine anaitwa Emil, alafu kuna wako wengi, lakini sijajua ni yupi atakuwa na wakati wa kuchapa ngoma na mimi.
Yeah. Okay.
Ndio.
Okay, labda la mwisho labda la kuongezea hapo.
Mimi la mwisho la kuongezea ni kwamba ningetaka sana viongozi wetu, kwa sababu kwa wakati huu eneo la Bamba kwa mwanzo hilo ndo ambalo yani limetutia wasiwasi kulingana na watoto wetu. Ningelipendelea kuna Mheshimiwa Gavana Kingi na pia vile vile Mheshimiwa Aisha Jumwa aweze kushikana na Mheshimiwa Teddy Mwambire.
Okay.
Hili swala kidogo walichukulia uzito, kwa sababu hata hiyo kesi ya Magret Masha kusema ukweli inahuzunisha.
Mtu amejinyonga, alafu kesi imeenda tu hivyo hivyo, kesi imetupwa. Sasa ni kitu ambacho yani kinanitia machungu sana kwangu mimi.
Okay. Okay, shukran sana. Mie naitwa Tsokarisa Henzo Mwenga TV nikiwa maeneo ya Mishomoroni.